Adamu aliahidiwa maisha ya umilele katika hali ya utii na ukamilifu. Aliahidiwa maisha ya umilele katika hali ya utii na ukamilifu. Kile kitabu tuliposoma Mwanzo 2 mstari wa 17 mpaka mstari wa 15 mpaka 17, maandiko yanasema Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Sasa nataka tuone agano ambalo Mungu aliingia na Adam, mwanadamu wa kwanza alikuwa ameumbwa katika hali ya ukamilifu. Alikuwa hana dosari yoyote, kwa sababu ukirudi nyuma utaona alikuwa anawasiliana na Mungu kisahihi. Alifanya kazi ya Mungu kwa utaratibu kuanzia mstari wa 18. Aliwapa hata wanyama majina, kwa sababu alikuwa anaelewa Mungu anataka kitu gani kiendelee. Kwa hiyo alikuwa kamili. Sasa Mungu mstari wa 15, 16, 17 anamwambia Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza, hilo ni agano, akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo agano la Mungu, agano la kwanza kati ya Mungu na Adam lilikuwa ni agano la kazi. Maana alikubaliana naye kwamba ailime Eden, aitunze na afuate maagizo yake. Na kwa kutokufuata, asipofuata, maana yake alikuwa amemtahadharisha mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa maana utakufa. Kwa hiyo kile unachotaka, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini mti huu, tunda la mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya usile. Kwa hiyo Adamu alichokuwa anatakiwa tu ni kutokugusa lile tunda. Watu wengi wamekuwa wakileta nadharia au mifano yao wakisema kwamba tunda lilikuwa ni kukutana kati ya mwanamke na mwanaume, ndilo tunda. Wengi wana huo mtazamo kwamba sio tunda. Lakini ukirudi kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, maandiko yanasema Mungu akawabariki akamwambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Sasa kama ilikuwa hawapaswi kukutana, ni kwa namna gani hawa watu wangeweza kuijaza nchi? Angalia sura ya 3 mstari wa 16. Maandiko yanasema hivi, akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa utungu utazaa watoto. Unaona? Kwa hiyo maana yake mwanamke alikuwa anazaa kama unavyozaa, lakini lazima wakutane mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo tunda lilikuwa ni tunda, ni mti ulikuwepo katika bustani ya Eden ambaye Mungu alimwagiza mwanadamu asile lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku atakapokula atakufa. Ile ilikuwa agano la kazi. Ile ilikuwa agano la kazi, kwamba mwanadamu aliagizwa afanye kazi pale Eden, na alipewa masharti, na yale masharti alitakiwa ayafuate ili aishi katika maisha ya umilele. Alikuwa anapaswa kufuata yale masharti. Kama Adamu angefanya mema kama Mungu alivyomwagiza, asile tunda katika mti aliyokatazwa, angeishi milele na asinge